Shughuli za uchukuzi na biashara zimetatizika pakubwa katika mji wa Rombo, kaunti ya Kajiado, baada ya wakazi waliokuwa na ghadhabu kufunga barabara hiyo wakilalamikia ubovu wake. Wakazi hao wanasema kuwa licha ya kulalamika kila mara barabara hiyo inayounganisha Kajiado na Taita Taveta, hakuna hatua ambazo zimechukuliwa.
Naam, shukran sana. Kuanzia mida ya asubuhi, hii ndio hali ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika eneo la Rombo, Kajiado Kusini, wananchi wakilalama kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakitoa kilio kwa serikali lakini hakijapata jibu, na sasa leo wakaamka na kufunga barabara kutokana na ubovu wake.
Hii shida ya barabara imekuwa donda sugu. Tunaumia hapa. Sasa hivi hawa vijana akipata pesa kidogo anakuchukua gari ya loan ya biashara kama Probox. Baada ya mwaka moja gari imeisha kwa sababu ya barabara mbovu na loan haijaisha. Sasa jamaa hana pesa, hana gari na gari yake imeshaisha.
Tumekuwa kwa miaka mingi tukiomba barabara. Hii barabara inaweza oteshwa meloni na nini kwa sababu ni matope tupu. Sasa sisi Murkomen tunakuomba dadi, ikiwa hautasikia kilio yetu tutaandamana mpaka Nairobi. Haki ya Mungu.
Eneo hili linafahamika sana kwa shughuli za kilimo, na wakazi wanasema kuwa kufika sokoni imekuwa changamoto kubwa sana, hususan kufikisha mazao yao kutokana na ubovu wa barabara. Wanasema kila mvua inaponyesha magari hayawezi kupita barabara hii na hivyo kusababisha hasara kwa shughuli za kilimo katika eneo hili.
Ni kweli tunazalisha chakula kingi, lakini tatizo letu kwa sasa ni barabara. Tumekuwa na ahadi ya hizi barabara kuanzia kwa Kibaki, tukaja kwa Uhuru Kenyatta. Tumekuwa na matumaini baada ya William Ruto kuingia kwenye mamlaka, kwa sababu hii ni serikali ya maasila na tulijua kwamba maasila tutashughulikiwa. Waziri wa barabara mwaka jana aliweza kutuambia kwamba mwaka huu mwezi wa 3 contractor atakuwa kwenye site ili waweze kuturekebishia barabara. Lakini kutoka wakati huo mpaka sasa tunapozungumza, magari hayapitiki, mazao hayafiki sokoni. Kwa hivyo uchumi wetu unaendelea kuzorota, na ndio maana tumekubali kuja pamoja ili kuwakilisha kilio chetu ili serikali iweze kutusikia.
Kuanzia asubuhi, wasafiri waliokuwa wakielekea sokoni katika soko la Rombo wamekwama katika eneo hili, huku wananchi wakishikilia kuwa hawatalegeza kamba hadi pale serikali itawasikiliza.
Tumekwama hapa kuanzia saa 10, vitu zinaharibikia kwa gari na hatuoni kama tutafika sokoni sababu ya maandamano.
Mimi kwanza kesho kutwa narudisha mtoto shule. Leo nilikuwa nafikiria nitakuja pata pesa ya kurudisha mtoto shuleni, lakini saa hizi tumekwama kwa hii barabara.
Mimi nauza nguo na sioni kama tutafaulu. Pengine mheshimiwa akuje na njia nyingine.
Tangia asubuhi hali imekuwa hii katika eneo hili, japo maafisa wa polisi wamefika, bado wananchi wamesimama na kusema kuwa hawawezi kuondoka hadi pale watapata jibu kuhusu ni lini barabara hii itaweza kutengenezwa na kuwarahisishia shughuli za uchukuzi. Robert Masai, runinga ya Citizen, Rombo, Kajiado Kusini.